Haruni Elias Mgurusi. Mimi ni mwenyekiti wa Praise Team ya Mara hapa Betizata PEFA Magore ambayo inajulikana kwa jina la Wana wa Asaf Praise and Worship Team. Sisi ndio waandaaji wa tamasha hili la kumsifu na kumwabudu Mungu siku ya leo, lakini tamasha hili ambalo limeambatana pia na changizo kwa ajili ya kununua vyombo vya muziki ambavyo tuko navyo, tunahitaji kuongeza zaidi, tupate upana zaidi kwa vyombo ambavyo tunaweza kutumia kwenye Injili.
Kwa majina yangu naitwa Divya Asa Kalangali, ni mjumbe wa Praise Team almaarufu kama wana wa Asaf katika kanisa la PEFA Betizata. Leo tumeandaa tamasha kubwa kwa ajili ya kumsifu Mungu na kuabudu. Pia tumeandaa pia kwa ajili ya changizo kwa ajili ya kuboresha vyombo vya muziki ili tuweze kumsifu Mungu kwa uzuri sana. Kwa hiyo tumealika watu wengi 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 sana, karibuni. Nadhani tunategemea kwamba hata sisi kama Praise Team, nadhani vyombo vikiwa vingi, hata pia sauti zinavyotoka zinakuwa zinatoka kwa uzuri, watu wanabarikiwa kwa hilo. Nadhani mafanikio tunayoyapata ni kwamba watu wanavutwa kuja wengi kwa Yesu, kwa sababu tunapoendelea kuhudhuria mikutano mbalimbali, watu wanabarikiwa na wanampokea Yesu.
Jina langu naitwa Jacob Kasato Bukuru. Kwa niaba ya kanisa letu la PEFA hapa Magore, tumeweka tamasha hili ili kupata changizo ya hela kwa ajili ya kununua vyombo ambavyo madhumuni yake makubwa ni kuweza kupeleka Injili hata mara ambapo bado haijafika. Maana tukiwa na vyombo vya kutosha tutaweza hata kuwa na mikutano hata nje ya kutembea mitaa kwa mitaa, ambapo tutawafikia watu wengi kuliko ni kutegemea labda watu wanaokuja tu kanisani. Kwa hiyo ndio lengo kubwa sana la kuwa na vyombo. Changamoto ni kwamba kwa utangulizi mchache tu kwamba tutawafikia watu wachache na itakuwa kwamba havitoshelezi, vingine ni vya kugomagoma vya muda mrefu vimeshachakaa. Kwa hiyo tunahitaji hata vya kisasa pia ambavyo sauti ni rahisi hata kusikika kwa watu vizuri. Laiti watu mwitikio ungekuwa umeenda vizuri, tungepata hata milioni hata 20, lakini malengo tungepata hata 70. Maana tunaposema Injili, hata tukiwa na kigari chetu ni vizuri kwamba mnaweza hata mnabeba vitu vyenu, mnaenda hata mnaweka mkutano sehemu, mnakuwa na watu, mna uhakika hata na kwaya mnaenda nayo. Maana kwaya ni sehemu moja hapo ya uinjilishaji, ambapo watu wakija wakiwasikiliza basi wanavutika. Kwa hiyo pesa ingepatikana ya kutosha, tungekuwa hata na gari.